Tatu. Ah, Tatu. Sasa unanikwepa nini tushaonana Tatu? Eh? Tumeonana wewe unanikwepa.
Sijui hata kwa nini nimekutana na wewe huku.
Sasa Tatu, sikiliza Tatu. Unajua Tatu, ukinuna unakuwa mzuri. Ukiwa kawaida Tatu unakuwa buju. Ukicheka ndo kabisa Tatu wangu. Tatu jua Tatu wewe. Tatu wangu.
Mashairi mwachie Shaban Robert. Acha niende zangu nyumbani unanichelewesha.
Ah, Tatu, Tatu, Tatu. Tatu, Tatu wangu. Tatu, sikiza, subiri Tatu. Utakata kujua kilichonikuta jana Tatu, ina maana. Utakata nikuhadisie nilichokikuta jana, unataka kujua mikasa ilionikuta Tatu.
Ukiachana tu na jana, hata ile siku aliotiitwa ile Bamadi ukakimbia ukanitelekeza. Hivi ushai kujiuliza nini kitokea?
Ehe.
Hujui yule jamaa aliniita na kunipa maneno kuntu.
Ah, Tatu. Usiniambie, yani ina maana toka nibeba Amadi anataka kuchukua Tatu wangu. Tatu nimekupata kwa utatu, nimeteseka Tatu. Sasa naona Ba Amadi anachokitafuta atakipata. Mfalme ajambia na Bob Eddy nipindulio kwa Tatu wangu. Tatu haiwezekani. Tatu hiyo hapo amekanyaga pabaya Tatu. Kwa sikiza, achana naye. Achana naye. Hebu Tatu.
Basi tuachane naye. Nitakukuta pale nje, naenda kuchukua pikipiki nitakupitia. Nikukute nje, tangulia nje.
Natangulia nje, natangulia nje. Sasa Tatu sikia. Hapa ndani hapa baba wa nyumba yangu ni mnoko kweli kweli. Wa masuala wanawake huwa hataki kabisa. Kwa hiyo sasa twende taratibu, kwa sababu kuna mishi nataka nizungumze naye, nimshirikishe.
Mishe gani? Hebu niambie, nataka nijue. Bila hivyo siingii ndani.
Asikiliza. Yaani unaona jengo hili? Kuna wazungu wataka kuja kulichukua hapa, kuja kufanya mambo hayo. Na mimi katikati ndo kama mtu dalali. Kwa lazima niongee naye nimshirikishe. Ndio maana nimekwambia twende taratibu, kwa sababu akituona mambo yanaweza kuharibika. Sasa cha kufanya, wewe ukifika ndani tangulia moja kwa moja ndani. Mimi acha nikazungumze naye, kwa sababu wale wazungu akishachukua wanataka kujenga hoteli. Wakishajenga hoteli maana sisi tunakuja kutajirika, mimi tukaa tunapiga pesa. Wewe tangulia ndani moja kwa moja. Sio unanipata vizuri?